Now, chaos erupted at Moi Comprehensive School, Nakuru, following the death of a grade 8 student under unclear circumstances. Angry parents removed the body of the late Moses Joseph from the hospital where the administration had taken it and returned it to the school, demanding answers about the death. Nakuru Level 5 Hospital said the student was brought in already deceased. Ken Gashuhi with the details.
Angry residents pushed a trolley carrying the body of Moses Joseph Onyoni from Nakuru Level 5 Hospital back to Moi Comprehensive School, Nakuru, following his sudden death at the school. According to the family, they received a phone call from one of the teachers informing them that Moses, a grade 8 junior school student, was in critical condition at Nakuru Level 5 Hospital.
Ninataka kutoka, bado mwalimu ananipigia, uko wapi sasa? Ati hata usikuje na gari, tafuta boda, tutalipa boda.
Kufika hapa PGH ndo tukakuta walimu pamoja na daktari wametungoja hapo, ndo tukawauliza kumeenda aje, wakatuambia mtoto ni kama leo hasikii vizuri. Sasa sisi kufika pale ndo tukakuta mtoto kama amekufa.
Parents of the 14-year-old student said his death came as a shock.
Mtoto wangu ameamka 5, akapata mimi niliamka 4:30 yenye naamkanga, nimempikia strong tea. Amekunywa hata akatafuta umbrella juu mvua ilikuwa inanyesha. Mtoto akaenda akafungua geti akanirudishia kifunguo. Akaniambia mamu, ndio hii kifunguo, bye.
Daktari akaniuliza maswali ati alikula aje? Mama mtoto ako sawa. Ati pole, alikuwa ameenda, wamemleta kama tuenda kumshika hivi tukapata kama wamemleta kama ameisha. Hivyo nikamuuliza, hakuongea chochote, ati walileta tu kama amekufa.
News of the student's death spread quickly, prompting hundreds of parents and residents to gather at the hospital. When no clear answers were forthcoming, they took the body back to the school, claiming there was a cover-up due to conflicting information from different teachers, forcing police officers to intervene.
Eti mtoto walikuwa nje wengine na wengine walikuwa ndani. Sasa huyu alikuwa mmoja wao mwenye alikuwa nje. Sasa walikuwa wanapanga laini kuingia, ile ya kuchapwa na kuingia. Huyu mtoto eti hakuwa amemfikia. Venye wengine wameingia wakaona yeye anaanguka chini polepole, wengine wakamshikilia eti ana faint, ndio wakamleta hosi hapa, eti wakasema amekufa. Sasa tunauliza aje? Tukauliza huyu mwalimu aje, ulikuwa umemfikia umemchapa? Anakataa. Lakini statement wanapeana ni statement kama nne. Wamepea anti yake statement tofauti, sisi wametupea tofauti tofauti, wazazi wamewapea statement tofauti.
According to the management of Nakuru Level 5 Hospital, the student was brought in already dead. County Director of Education Victoria Mulili says investigations have been launched.
Inasemekana alicollapse to class, just collapsed. Yeah, so by the time they were brought to the hospital, they was already dead. And that is why the casualty team demanded for an OB. Because according to everybody, he was not sick before he collapsed. So now that we just need to wait for a post-mortem.
Sasa sisi tunataka justice itendeke kwa sababu watuambie ukweli wa mambo ni nini ilitendeka, kwa sababu huyu mtoto hajawahi gonjeka hata siku moja.
The circumstances under which the death of this student happened has left many questions unanswered. The family and the school community now hoping that the post-mortem will give the much desired answers. Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.
Thanks, Gashuhi. Quite a sad story right there. We hope.